Nchini Kenya, ufugaji wa kuku ni utaratibu ulioenea miongoni mwa wafugaji. Ili kudumisha ubora wa ukuaji wa kuku, ni muhimu sana kuangalia masuala muhimu. Ni Jumamosi nyingine bambam, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia ufugaji wa kuku. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Serikali ya Kenya imetekeleza mipango mbalimbali ili kuimarisha sekta ya ufugaji wa kuku. Wadogo kwa wakubwa, vijana kwa wazee, wamekutanisha bongo zao na kuanzisha kikundi cha Chelemei Riverside. Hapa wanajiimarishia uchumi kupitia uzalishaji wa kuku, vifaranga na mayai. Hapa ndo wanavuna donge nono, na ndo maana makala ya Boresha Kilimo kaunti ya Bomet imezamia hii kuongea nao, tuone wanachofanya.
Majina ni naitwa Opatia Mutai. Mimi ni mkaaji wa Chelemei, kijiji naitwa Chelemei Riverside. Hii kikundi naitwa Chelemei Riverside D. Kuna vikundi zingine zinaitwa Chelemei Riverside A, B, C na D. Sasa hii yetu ni Chelemei Riverside D. Kwa hii kikundi mimi ni chairman kwa hii kikundi. Walikuwa wanatuuzia nini one chick 105, but kulingana na mambo ya nini, mambo ya fuel na nini, mambo ya nini, akaongeza nini 5 shilling. Sasa hii tuna one chick ni 110. Sasa hizo 600 zilibook na 600, 66,000. Naenda na nini, kwa sababu market iko juu, tulianza na 600 kidogo, tulianza tulikuja kitu kama mara tatu 600, tukauza 600, but saa hii kulingana na vile market iko tukaweka 1000, ingawaje is a challenge, kuna challenge ya mambo ya ni brooding na nini, mambo ya unaweka brooding kwa challenge, lakini tuli squeeze tu. Saa hii tuko na 100 nini 1000. Kuna zingine ambazo ziko 2 weeks na zingine ambazo ziko one week old. Unajua hizo zingine zenye ziko hapo ndani, kuna zingine ya 2 weeks, kuna zingine ya one week. Sasa next week tutabook zingine zikiwa hizi za 2 weeks naweza tumeshauza na hizo zingine iko ready. Kama kwanza hizo iko book. Tuko na customers kutoka huko karibu na Narok County wako wanataka 600. Sasa hii hatuongei kuhusu hiyo 600, tunaongea kuhusu hii 400 kwa sababu hizo zingine sasa iko engaged tayari. Soko kulingana vile sisi tuko tunashukuru wale ambao wanakuja kuchukua hizi nini vifaranga. Mambo ya soko, kuna wale ambao wanakuja hao wenyewe na kuna zingine ambazo wana request tupelekee. Hizi kuku inafaa umalize tu 4 months, hapo unaokota mayai, unaanza kuvuna mayai. Lakini ukifanya makosa ku suppress mambo ya feeding, hapo sasa ina extend nini wakati wa kuanza kutega mayai. Bei ya hii after tukimaliza one month tunauza 300 shillings. Sasa hizi, for example, hizi 600 yenye tumepata, tumesha nini pata pesa ambazo hawa watu walikuwa wanataka, walicommit na pesa kitu kama 50,000. Sasa ukifanya hiyo hesabu, your own calculation, 300 in 6 in 600 utapata your own calculation.
I am Sharon Cherotich, service provider, ESDSP, Bomet County. Service provider for Bomet East, Indigenous Poultry Value Chain. As a service provider, I've been training these value chain actors on how to rear chickens, 1 day old, vaccination schedule program from first day to 1 month. Also, I've been training them on how to do some biosecurity in terms of when the chicks, to place them in where they are safe, and when there are some dead, they dispose of them without being contaminating the healthy chicks. Also, value chain actors have been training them on how to make some feed formulation so that they reduce the cost of production or the cost of feeding the chicks, so that they cannot use a lot of money, but they reduce the cost so that they get more income after selling their 1 month old chicks. Also, I've been training them on the cleanliness or the hygiene, because without hygiene in the poultry house, you cannot manage, because the poultry are sensitive breeds. I have trained them, I've trained that observing the cleanliness, using the disinfectant, entering the chicks' rooms by two people which are being hired to look at the chicks. It is very possible for them to have the 1% mortality rate. So also I've trained them on how to vaccinate the chicks so they cannot call the veterinary officer to vaccinate, but they can come with the vaccines and give their poultry. They have known how to vaccinate even the wing web, the Newcastle one, the fowl pox, the fowl typhoid for the coccidiosis, and the Marek. So the group become enlightened, and I thank them for being patient and hearing the technical issues I've been giving them so that they boost their living standards.
Kununua vifaranga kwa madhumuni ya kuzaliana ni muhimu kwa tasnia ya kuku nchini Kenya. Biashara hii hutokea kupitia masoko, usaidizi wa serikali na wafanyabiashara maalum. Mahitaji ya mifugo bora yamesababisha wasambazaji maalum kutoa mifugo yenye sifa zinazohitajika.
Kuanzia day one up to one month inatakikana vifaranga moja inatakikana ikule 1 kilo. Sasa ukifanya hesabu ile tulipata ya kwanza ilikuwa 600. Sasa vifaranga moja 1 kilo. Sasa ukifanya your own calculation itakuwa 600 kilos. Hizo itakuwa sasa nini, itakuwa standard. Unajua kuna wengine ambao wanaona hii mambo ya chakula na mambo ya nini, cost of feeding iko juu, sasa inakata. Lakini ile tulifuata ile sheria, ile mafunzo ya ASDSP, ukimaliza hiyo nini, vifaranga moja inaenda na 1 kilo for one month. Hapo sasa utapata nini, hiyo vifaranga inakupeleka mzuri. Chakula ni tunaitisha kutoka Suguna Feeds specifically for Uzima Chicks. Sasa walituambia hii inaharakisha nini, the growth of the chick. Ya sasa inakuja haraka. Ingawaje alisema kama utapata hii akatu prefer Fuko. Sasa Fuko ukilinganisha Fuko na nini iko all the same, ingredient iko sawa. Na estimate tu kwa sababu hizi vifaranga 600 ni mingi. Sasa hatuwezi pima exact nini, kwa sababu unaenda na grams per chick. Sasa una estimate tu kwa sababu from one day up to one week inafaa upatie 600, inafaa upatie kitu kama 5 kilos. Unapatia ni 5 kilos the whole day. Sasa kuanzia day, nini, wiki ya pili unaenda 8 kilos. Sasa wiki ya tatu na nne 10 kilos. Sasa hiyo nini unafanya tu rough estimates hapo hesabu.
Kulisha vifaranga ni muhimu kwa ukuaji wao kupitia vyakula mbalimbali. Vifaranga wanapokomaa, mahitaji yao ya lishe hubadilika na wanaweza kuhamia aina tofauti za lishe. Zaidi ya hayo, kutoa maji safi ni muhimu kwa uhifadhi wao wa afya kwa ujumla.
Utunzaji sahihi wa ulishaji huhakikisha kuwa vifaranga hukua na kuwa ndege wenye afya nzuri tayari kwa utagaji wa mayai.
Okay, kulingana vile tulianza hii, kwanza zilikuambia tulipata usaidizi through SDSB. Tukapata hiyo nini, hiyo kuku. Sasa hiyo ikakuwa na sasa kama kickstart. Tuliuza, alafu tukaanza kujenga hizo nini, hii poultry house. Sasa hatukutumia materials zenye ziko juu sana kwa sababu our standard of living iko chini. Sasa kila mtu kakuja na nini inaitwaje, post moja na ile ya kuweka juu, kuunganisha huko juu. Sasa mambo ya nyasi, kila mtu anakuja na nyasi. Hapo kidogo hakuna nini mambo ya hatuku incur nini, a lot of expenses, kwa sababu hizo ni tunaweza pata materials hapa hapa tu. Ile kitu ambayo tuliweka pesa ni ili kutengeneza nini brooding. Hapo ndio tulinunua nini plywood hapo. Zingine ni hii mambo ya nini feeding trough na watering trough hizi za chakula ndio yenye tulicost nini sisi pesa kabisa. Unajua hii kulingana vile hawa watu wa SDSB walitufundisha, wakasema kama nini ungekuwa na ile nyumba ya zamani hii sasa ni kupreserve nini hii iko mzuri, kwa sababu ukilinganisha na hii mambo ya mabati, kujenga mabati all through hapo inahitaji sasa heat mingi. Sasa heat mingi unafaa ununue makaa. Kuna nini jiko hapa ama hii kitu ya kutengeneza nini ya kupatia nini chicks nini warm. Kama tukatumia tu ile kienyeji kienyeji tu, na hapo ukasema hapo sasa ukianzia hapo kitambo tupate hizo za nini kuincur a lot of expenses, tukatumia hii kwanza the ready materials ambazo hatukununua.
Kujenga makazi sahihi kwa vifaranga ni muhimu kwa ustawi na ukuaji wao. Makazi haya ambayo mara nyingi hujulikana kama vibanda, vinapaswa kutoa joto, ulinzi na nafasi kwa vifaranga kustawi. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tutarejea na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia ufugaji wa kuku. Endapo una maoni, hisia, mapendekezo, maswali, tuulize, ama pia wewe unataka sisi tukutembelee, tutafute, alafu sisi tutakuja na tukutangaze ufikie masoko makubwa. Tufikie @KUTV Kenya kwenye mitandao yote ya kijamii. Nifikie mimi @LabanShaban, weka alama ya reli, Boresha Kilimo.
Okay, hii joto kwa vifaranga iko na umuhimu sana. Umuhimu wake ni inapatia stable nini, inapatia stable vifaranga. Ukikosa joto ikikosekana kwa kuku ni kama mtoto mdogo tu. Ukiweka mtoto mdogo kwa nini, kwa baridi, hapo sasa umeweka kwa nini, ugonjwa itaweza kuwa hapo. Hata ile ya kienyeji tu ukiweka nini, unaona mama yake inakuja inafunika. Ikiweka kidogo hivi, akisikia nini, vifaranga inatoa, kuna sauti vifaranga inatoa. Sasa ikitoa vifaranga, najua mama yake anajua hii inahitaji joto, unaona inafunika. Sasa hii joto nini, kwa sababu hii joto kwa hii nyumba iko sawa, kwa sababu ni kama hii kuku anaweka vifaranga yake kwa nini. Okay, kwa sababu hatuna nini, hatuna measurement inaweza tusaidia sana, tunatumia ile ya Mungu tu. Kuona asubuhi kuna baridi baridi. Sasa hapo sasa inahitaji joto kidogo, ikuja kitu kama saa 5 mpaka kitu kama saa hii saa 6 saa 10 hapo unaona tu una reduce, lakini haifai ureduce uweke chini mpaka zero, hapana. Unaenda tu na vile weather inaenda. Tunaweka kuna nini, kuna jiko mbili, alafu kuna ingine huwa tunaweka moto ili ya kutumia kwa nyumba tu.
Kidogo tu ndio alafu unaingia ndani, unatoka tu nje kwanza. Kama kuna baridi unatoka nje, alafu ukiingia ndani unasikia hiyo joto. Unaweza sense hata mwili yako inaweza sense hii joto sio mzuri kwa hii nini vifaranga. Unaweza reduce ama unaweza ongeza. Vifaranga inahitaji kitu ambayo iko dry. Sasa hii nini sawdust inasaidia hii vifaranga wakati kwa unajua vifaranga inatoa hiyo droppings yake every now and then. Zikikula inaenda ina nini inatoa. Sasa inatakikana uweke hiyo sawdust. Hiyo sawdust ina absorb hiyo nini droppings. Kwa sababu ukiweka tu chini bila hiyo sawdust, hiyo droppings ita nini inaweza create a fungal disease which inaweza nini affect the growth of the chick. Kabla uweke hiyo nini, unafaa kwanza udisinfect. Uhakikishe kabisa umedisinfect kila mahali. Na wakati una introduce ni hizo vifaranga, kila kitu iko sawa.
Mazingira bora ya kukua ni muhimu kwa ukuaji wa afya wa vifaranga kwa kuku waliokomaa. Hali hizi hujumuisha mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na makazi, hali joto, unyevunyevu, taa, uingizaji hewa na usafi.
Na tunauza, unajua hizo zingine zenye ziko hapo ndani, kuna zingine ya 2 weeks, kuna zingine ya one week. Sasa next week tutabook zingine. Zikiwa hizi za 2 weeks unaweza tumeshauza na hizo zingine iko ready. Kama kwanza hizo iko book. Tuko na customers kutoka huko karibu na Narok County wako wanataka 600 kwa sababu hizi kuku inafaa umalize tu 4 months. Hapo unaokota mayai, unaanza kuvuna mayai. Lakini ukifanya makosa kusuppress mambo ya feeding, hapo sasa ina extend nini? Wakati wa kuanza kuteka mayai ina extend. Lakini ukiweka tu, ukiinsist kuweka kabisa hii chakula yake, ukimaliza chick mash, unakuja growers, after growers unaenda layers. Okay, bei ya hii after tukimaliza 1 month tunauza 300 shillings. Sasa hizi for example hizi 600 yenye tumepata, tumesha nini pata pesa ambazo hawa watu walikuwa wanataka, walicommit na pesa kitu kama 50,000. Sasa ukifanya hiyo hesabu kwa your own calculation 300 in 6 in 600 utapata your own calculation. Sasa market iko kila mahali. The demand is very high.
Soko la vifaranga wa kutaga nchini Kenya linastawi kutokana na mahitaji makubwa ya taifa ya mayai na kuongezeka kwa sekta ya kuku.
Ukiabsorb mambo ya hygiene utapata na nini mambo ya magonjwa. Na ile kitu ambayo ilitusaidia wakati tunaleta hizo kuku ni vifaranga kutoka nini Uzima Chicken, wao wanapatia nini dawa mara nne. Kuna hii ya ile ya hatchery inaitwa Marel, kuna ingine Newcastle, kuna ingine Gumboro na brucellosis. Sasa hizo sasa nini itakuwa karibu wamemaliza hizo dose zote. Sasa ile dose ambayo tunakuja kuweka ni mbili tu, Fowl pox na ile ya nini Newcastle ya kudunga nini win mark. Na kabla hata uende unapaa ile viatu yenye ulikuwa umevaa unaweka hapo, kama kuna slippers hapo ndani una nini disinfect mahali una the entrance, alafu unaacha yenye ilikuja nazo unaingia na nini, either una disinfect mguu tupu unaingia ndani. Watu wangapi? Wawili tu.
Udhibiti wa magonjwa kwa ufanisi ni muhimu katika ufugaji wa kuku ili kulinda afya ya kundi na kuzuia hasara za kiuchumi.
Okay, changamoto ni mambo ya feeding. Bei ya nini one sack ya 50 kilos fuko ni 4100. Zamani in the next 3 4 years ago tulikuwa tunaona hata 2300, but saa hii ni 41. Juzi tu ilikuwa imeenda hata mpaka 44. Kuna siku tuliprefer tuende nini kwa hii kampuni inaitwa Kopia.
Ilikuwa 43 hapo kidogo, tukaitisha kidogo mambo ya nini, price ikaenda juu tena. Tuka resort kwenda nini Suguna Feeds. Watu wa nini SDSP walitufundisha tena. Kuna mahali tulienda na some few members hapa, tukaenda, walikuwa na to introduce mambo ya BSF, Black Soldier Fly, alafu akatuambia vile iko vile ita reduce mambo ya nini feed. Lakini sasa kuanza ndio shida kupata hizo kwanza nini hawa wadudu, hii ya kuanzia tu ndio ilikuwa nini ni challenge, na tena inahitaji kitu kama greenhouse. Sasa hatujapata, but saa hii tunapanga vile tunaweza pata kutafuta chakula yetu, kwa sababu kuna vile tunaweza pata nje soya beans, mahindi, hata maize germ, pamoja hata na hii inaitwa Kisumu Boys ama inaitwaje hii omena, tunaweza changanya, alafu zingine tunaweza pata huko mbele tukienda, na itatusaidia.
Ufugaji wa kuku unakabiliwa na changamoto kama vile hatari za usalama wa viumbe hai, gharama za chakula zinazobadilika badilika, kuyumba kwa soko, matatizo ya mazingira na upatikanaji mdogo wa mtaji.
In the poultry house, salts are not needed, but they need something like vitamins, amino acid to boost their growth. But the salt, it cannot be required because these chicks, they are not using this amylite we are giving them, their amino super booster and the multivita, which is Solvita, they contain some element. Again, through the SDSP, there are some different varieties being issued to support the value chain organization, but the Chelemei Riverside D got the advantage to get the Sasso breed. This Sasso breed is a very good breed. It looks like indigenous chicken. Their eggs look like the one for kienyeji, of which it's fetch a lot of market compared to those one which are improved. Again, this Sasso breed, the growth rate is faster. For 1 month, it's a bigger chick compared to other companies like Rainbow Rooster, Kenchi, Cruella. Sasso is best. It is more, the disease, the spread of disease in Sasso is very low. When we are lighting the charcoal using charcoal chicos, there is a lot of smoke coming outside. So to reduce it, you can spread the salt. When you spread the salt, that carbon monoxide will be reduced and there will be no smoke being spread around the chicks, because if there is a lot of smoke, it might affect the eyes and even the respiratory system might have some challenges because of the carbon monoxide. But to reduce the carbon monoxide, we are using salt to majorly for the charcoal to reduce the smoke, but not to feed the chicks. In this Chelemei Riverside, they are thinking wider. They are not being confined with some small ideas. They have seen that without wasting money, they can use locally available material, of which that house, they cost nothing, because even the members here, they are fundis. They will not employ, they do for themselves. They are open-minded in what they are doing. Even what they are knowing that in every 3 months they are increasing their chicks up to even 5,000. Again, in this Chelemei Riverside, they have a lot of advantages. At first, before being supported, they were not having chicks. They were not having wateriers and drinkers. But through the support from the ASDSP Bomet County, I thank them. Chelemei Riverside take as an opportunity to get wealth. I've encouraged them not to save the profit in the bank because they are still young and they need to be energetic. So I told them, I advised them that you share the profit so that you feel that Chelemei Riverside Group is working and other people or other groups are admiring now. They are telling me, come and train us, come and train us, Chelemei is going, and I thank the Chelemei Riverside.
Chambilecho wahenga, kila kilicho na mwanzo kina mwisho, lakini kipindi hiki huwa hakiishi. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hadi Jumamosi ijayo kwa makala mengine, kwa mitindo mingine ya kilimo.
Nimekuwa wako Laban Shaban, masalam.